Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao mimi nataka kusema, Saturday itakuwa historia hapa Kenya, na vile sisi tunajua yule mzee Raila Amolo Odinga anaenda ako kule AU, lakini mimi ninajua 100% Wakenya msikuwe na hopes yoyote. Yule ni mzee wa kuanguka na ataanguka tu. Sasa nimeona wengine wamebeba mabag, watatoka huko kama wanalia, wamebeba mapesa ati ya kwenda kuhongana huko. Mimi nataka kuambia Wakenya, kujeni tuendelee kusukuma gurudumu ya nchi, lakini maneno ya kufuata Raila hiyo ni uongo. Ule mzee amezoea kuanguka na ataanguka tu. Mimi kama mimi nilikuwa sapota yake na nimeanguka mara nne nikaachana na yeye. Sasa nimeona wengine wanabebana briefcase ati kwenda Addis Ababa. Mimi nataka kuambia Wakenya, sisi adui yetu ni mmoja na mwingine ataongezeka Saturday. Akianguka ataongezeka. Huyo najua ataanguka, akikuja hapa tuanganishe wakiwa na Ruto tuwatembeze nyumbani. Sisi kama Wakenya hatutaki wazee wa kutusumbua 2027, na hakuna vile tunaenda ku recycle leaders tena. Tunataka vijana ambao wanaweza chapa kazi kunyorosha nchi. Wale wazee wengine kazi yao kutupeleka maandamano, mwingine ni wa kukidnap wananchi akiwapeleka kwa misitu wakipotea. Sisi kama wananchi, mimi maneno ya AU, mimi sina hopes yoyote ati Raila atashinda. Kwani atashinda Wajibuti akiwa wapi? Kwani Wajibuti amekaa tu? Unajua shida ya watu wafuasi wa Raila ni moja, wakiona Raila amepiga picha na kiongozi fulani, ati huyu amechukua. Vile walikuwa na imani ati Raila amekuwa endorsed na Uhuru Kenyatta, ati ashapita. Sasa hii ndio shida ya watu wafuasi wa Raila. Sasa vile waliona anapiga piga picha na mapresident, wamesema huyu ashachukua, na ndio ulikuwa naona huyu candidate wa Djibouti hana pressure, eh? Alikuwa tu na wale wamemua company ni watu watatu tu, yaani ni mtu amecool tu, anajua hii kitu anachukua asubuhi. Wale watu wa kuanguka wamebebana wengi zaidi, na imani hakuna. Mtu amezoea kuanguka bado mko tu ati mko na imani na yeye. Hata Musa hakufika Kanaani, alikufia kwa msitu. Huyu anaenda kukufia Addis Ababa. Haki ya Mungu si wadanganyi. Huyu anakufia Addis Ababa. Hakuna vile akirudi hapa. Na mimi nataka kuambia Wakenya ukweli. Unaona Raila vile ataanguka, hatarudi hapa Kenya, ataenda AU, ataenda nini UK. Vile alianguka akaenda UK, atarudi huko ili atoe hasira, apime weather ya Wakenya, apime weather ya Wakenya. Akiona sasa Wakenya wametulia, ndiye akuje. Bora akikuja TV pap, hatavumilia pressure. Sasa ataenda UK kwanza. Sasa mimi nataka kuambia wananchi, lazima tuungane na adui yetu ni watu, mimi nasemanga ni watu wawili. Raila Odinga anaanguka, hiyo anakuja kukua adui, na William Ruto pia ni adui. Lazima tuwatembeze nyumbani wote. Hakuna maneno ya kupembeleza watu kwa mteremko saa hii. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, 105 billion imeibiwa kutoka kwa NHIF. Si imebebwa imeenda kukampeni AU. Alafu mtu anakuja kutupikia kipindi hapa anasema ati watu wajaregister SHA, ati watu wa register, ati watu walipe. Tulipe tena mbebe mpeleke Addis Ababa. Hatutafanya kipindi kama hiyo. Umeona tycoon mwenye alikuwa amepewa maneno ya SHA, tycoon amebeba wakiwa William Ruto, Raila Odinga wamebeba pesa. Alafu mtu anakuja hapa kutuambia sisi ati tuendelee kusukumana na ule mzee wa 88. Kwani Raila ndiye ako na future hii Kenya? Mimi kijana sina future. Akianguka AU, kuna huko Siaya, boma yake iko huko, ingine iko Karen, ingine iko United States of America. Akwenda apotee kabisa. Ametusumbua kwa muda mrefu huyo mzee. Sisi
Mbadi akifaulu apite
mimi akifaulu pia itakuwa mzuri, sababu kuna watu wataumia. Unajua akipita kuna watu wataumia, wale wamezoea kukula kwa mgongo yake, kama akina Mbadi, akina Junet, akina Joho hawatakuwa na nafasi, sababu ataenda wapi?
kivipi?
Kama Joho huyu Raila akipita, Joho atafukuzwa. Sababu hakuna nini tena ataleta kwa meza na anakulanga mgongo ya Raila. Wale wafuasi wa Mombasa wote ni wa Raila, si wa Joho. Unaona? Sasa sisi na akipita Raila akipita pia amekuwa akidanganya Waluya zaidi. Sasa Waluya watakuwa wamepumua. At least maneno ya kupelekanga Waluya ati wanaenda Canaan, anawapeleka kwa mto. Hiyo kitu Waluya tutakuwa tumepumua, na mtoto wetu George Natembeya atachukua ushukani sasa mzuri, aendeshe Waluya awafikishe Canaan. Unajua hata Wamalwa alitupeleka kule kwa mlima. Sijui ni shetani mgani alitupeleka huko kwa maji. Huko kwa maji tumeumia. After miaka 5 tunapiga kura, wanatuambia wameibiwa. After miaka 5 tumepiga wameibiwa. Sasa sisi kama jamii ya Western tuna Raila tuseme amepita, na mimi si mahofu yangu sababu sina hope yule mzee talent yake ni ya kuanguka. Sasa akipita, bahati mzuri apite. Sisi kama jamii ya Western, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Vihiga, hizo kaunti 5, at least tutakuwa sasa maendeleo itaonekana Busia. Unajua hii Busia imekuwa the poorest county. Watu wanakulwa mpaka na chawa sababu ya umaskini. Raila Odinga alipeleka huko, akapeleka kule Kakamega umaskini chama. Ukiona tu candidate wa ODM governor afanyangi maendeleo, si unaona kama Barasa kazi yake ni kupigana. Amengoja tena baba aenda amwambie haya apite, na hakuna track record ya maendeleo. Sasa sisi kama watu wa Western tunajipanga nyuma ya George Natembeya na maneno ya EU. Sisi tunataka ule mzee aanguke, waunganishe wote, tuwapeleke, mwingine aende kwa Mama Ida, mwingine aende kwa Recho. Hatutaki maneno tena kama vijana. Hata nyinyi mumeona mwingine ametoa sijui ati Babu Owino ati yeye ni namba 1 kwa kufanya kazi. Sijui babu alilipa ama jamaa ama namna gani.
Kwa hivyo bado hajafanya kazi.
Ya wapi?
Si tumeona Embakasi East bado anafanya kazi sana. Nyinyi ndio mmempigia nyinyi, especially nyinyi watu wa
Wapi?
Eh, Sam.
Mimi wacha niambie watu ukweli. Hii kulipa hawa watu pia ni babu tu alienda kulipa hawa wanawake. Na unajua mwenye alitoa hiyo utafiti ni Mjaluo. Ule mama si ni Mjaluo. Kwa hivyo aliongea Kijaluo ili ati babu anataka ugavana wa Nairobi eti aonekane ni mchapakazi. Mimi ninataka kuambia Babu Owino for free. Babu Owino hawezi kuwa gavana Nairobi. Hii Nairobi ni ya mtu mmoja tu ambaye sisi tumejua ni ya timu Wanyonyi. Huo mwingine huyu wa Bimbos huyu anajiita sijui Sakaja, sijui huyu Sakaja huyu aende atafute Uasin Gishu, Eldoret, huko ndio kuna Wakale, aende wampigie kura huko.
Lakini Dennis, kitambo ulikuwa unamtetea Sakaja sana.
Sasa mtu kama yeye ni incompetent kwa kazi, nilikuwa nafikiria ni mchapakazi.
Ukiangalia video zako za previous, ulisema alikuwa anafanya kazi hivi.
Mistake pia watu hufanya. Unajua hata Yesu Kristo alikuja na akaona kuna wale wamepotea na kuna wale wako kwa laini. Sasa mimi ni ule mmoja nilikuwa nimepotea kidogo nikaenda kwa Sakaja, lakini Mungu akanisaidia nikatoka kwa hiyo laini, sasa nimekuja kwa laini mzuri. Sasa huyu mtu ukimwangalia ni kazi gani amefanya? Kazi ya kupeana chakula ya shilingi 5, mtoto akikosa shilingi 5 anawekwa kando, anaangalia wengine wakikula kama TV. Sasa hiyo ni nini? Sisi tumesema Tim Wanyonyi ndiye atachukua ugavana wa Nairobi. Maneno ya huyu gavana Sakaja atafute Eldoret Uasin Gishu. Babu Owino aende MP huko Embakasi East, hajatosha kuwa gavana hapa Nairobi. Hapa Nairobi nataka mtu mchapakazi, mtu anajua ni nini anafanya. Hatutaki watu kuja kupigia siasa na vipindi zenye hakuna. Hiyo ndio ninaweza sema.
Aya, na kuhusu hii story ya Gachagua, tumeona sana wanakutana sana na Kalonzo Musyoka. Wewe unaona kama kuna chama yenye wanataka kuform ama kuna nini ambacho unaona ikifanyika kwa hiyo
Mimi wacha niambie wananchi ukweli. Rigathi Gachagua ndio njia tu ya uzima wa milele hapa Kenya. Yeye tu ndiye anawezana na William Ruto. Hao wengine wote ni waoga, hawawezi ongelesha rais. Na mtoto wetu huko George Natembeya kidogo. Hao tu ndio wanaume, hao wengine ni bure. Sasa Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, na wote ninahesabu ni Bantu, sijahesabu Nairobi mahali. Wote ni Bantu.
Na sisi tumesema sisi kama Bantu tunaenda kuungana. Kuungana kwetu ni kuweza kuhakikisha kwamba uongozi wa nchi tumechukua. Unajua hata Mwai Kibaki alitafuta Wamalwa, hakutafuta Raila Odinga, alitafuta Wamalwa na wakachukua uongozi, mmoja akakuwa vice president, mwingine akakuwa president. Na hiyo historia inaenda kujirudia. Nimesema hivi, historia inaenda kujirudia. Sisi mtoto wetu George Natembeya anaenda kuchukua hatamu ya urais. Tutafute Mkisii ni Bantu, sisi hataki Nilotes. Nilotes tutawaambia waende maandamano, tuwapige tear gas, tuwapige tear gas, tuwapige tear gas. Wakikuja mlango ya nyuma, sisi mimi nitakuwa hapo kama nimefunga hiyo mlango. Sasa mlango, mtu wa mlango ya nyuma ako huko anataka aanguke, ya kuja afanye maandamano hapa, tutamuonyesha kipindi. Na kwanza sisi Rigathi Gachagua sio msoft. Huko Natembeya sio msoft. Mtu tu mwenye mimi nimejua hawezi kuwa president Kenya ni Kalonzo. Kalonzo hiyo nayo hawezi. Hiyo ni ukweli. Kalonzo akiwekwa kwa ballot, oh, Ruto atakuwa president asubuhi. Sisi tumesema Wakikuyu ni watu waungwana sana. Watu wanatupigia kipindi kwa Wakikuyu ni wabaya. Wakikuyu ni watu wazuri. Wakikuyu wamepitisha William Ruto. Hao Wajaluo wakapigia Mwai Kibaki. Alafu wanakuja hao ndio wanatupigia kelele ati Wakikuyu ni wakabila. Wakabila wa wapi? Wakikuyu ni mandugu zetu. Na sisi kama Waluhya tunataka kuangalia uongozi huko kwa mlima ili tuunganike, tulete uongozi mzuri. Unajua uongozi yetu si ya maandamano na si ya kung'oa reli. Uongozi yetu ni ya kutengeneza barabara. Tunaona Bantu vile walitengeneza barabara, so flyover tu inapita. Unaona hapa Mombasa Road tumetengeneza. Hiyo ndio kazi ya Bantu. Kazi ya Nilotes mnajua ni kazi ya kukidnap wananchi, kuwapoteza. Hakuna kazi nyingine unaweza fanya kazi ya Nilotes. Bantu wanajua maendeleo, na hiyo maendeleo tunataka kuhakikisha kwamba 2027 hiyo maendeleo inaendelea.
Maoni yako ya mwisho kuhusu AU, wewe unaona Raila atapita? Useme ndio ama la. Ya mwisho ni gani?
Mimi naambia Wakenya wasikuwe na hopes kwa ule mzee.
Kwa hivyo ataanguka.
Ule mzee ameweka tu kadi hapo. Akianguka anakuja hapa kusumbua Ruto. Nani anaenda kuanguka ili akuja hapa aanze kuambia watu wake huko wa Nyanza, haya sisi watu wa Western hatutaki hiyo maneno, huyo mzee aanguke atutolee pressure hapa Kenya. Asante.